Nikushukuru sana mtazamaji wa Kidani, karibu sana katika kipindi hiki. Kwa kipekee kabisa nikushukuru wewe ambao umetenga muda wako kwa ajili ya kuweza kuangalia Kidani, na nikusihi uendelee kuwa hapo hapo kwa sababu yapo ambayo utajifunza kutoka hapa. Jina langu ni Sauda Hussein na leo katika kipindi chetu tutazungumzia swala zima la mahusiano ama mahusiano kati ya mfanyakazi wa ndani pamoja na bosi wake. Kumekuwa na matukio mengi sana ya kikatili ambayo yanaendelea, aidha kwa mfanyakazi wa ndani kufanyiwa na bosi wake ama bosi kumfanyia mfanyakazi wa ndani. Sisi ambao wafanyakazi tunafanya kazi maofisini tunaishi kwa wasiwasi, na wafanyakazi pia walioko majumbani nao pia wanaishi kwa wasiwasi hivyo hivyo, kwa sababu ya vitu ambavyo vinaendelea kati yetu, baina yetu, mahusiano yetu sisi ambao tunawaajiri wafanyakazi wa ndani yamekuwa sio mazuri, na kiukweli yamekuwa na changamoto nyingi sana. Nikaona ni vema niite watu ambao, wadau ambao tunaweza tukazungumza nayo hayo katika Kidani ili tuweze kujifunza, kwa sababu sisi wanawake ndio tunanyoshiwa kidole sana, hasa pale ambapo ukatili unatokea katika majumba yetu. Nikusihi tafadhali endelea kuwa nami. Naam, na tumerejea na katika studio leo niko na wageni wangu, pamoja nami niko na Wagala Shungu hapa ambaye ni katibu kutoka chama cha wafanyakazi wa majumbani pamoja na mahotelini, lakini niko na mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa majumbani. Karibuni sana.
Asante.
Kwa baadhi ya watu ambao walikuwa hawafahamu, tueleweshe kidogo, hiki chama mlikianzisha kwa lengo lipi na lini?
CHODAWU kwa kirefu kinaitwa Chama cha Wafanyakazi wa Hoteli, Majumbani, Huduma za Jamii na Ushauri. Hichi chama kililisiwa kutoka JUWATA. Zamani vyama vya wafanyakazi walikuwa wana umoja wao, kwa pamoja walikuwa wanahudumia sekta zote. Lakini baada kuanzia mwaka 2000 CHODAWU ikaanza kuhudumia sekta ya hoteli, majumbani, huduma za jamii na ushauri kwa wenyewe peke yao, kwa sababu kulikuwa kuna mtengamano wa hivi vyama vya wafanyakazi. Kila chama kilichukua sekta yake. Kwa hiyo CHODAWU tukaanza kuhudumia rasmi hii sekta ya hoteli, majumbani, huduma za jamii na ushauri kuanzia rasmi mwaka 2000 na kilisajiliwa kwa usajili namba 11. Kwa hiyo ni chama ambacho tumewekwa kisheria kuhudumia sekta ya mahoteli na majumbani, kwa maana kwamba wafanyakazi wa majumbani wana chama chao ambacho kinaweza kuwatetea haki zao, kwamba sio tu haki zao, lakini pia kuwakumbusha wajibu wao pale watakapopata shida, matatizo ya kisheria.
Okay.
Ni vigumu sana kwa mfanyakazi wa majumbani kwenda kutafuta wakili. Kwa hiyo wana chama ambacho kinaweza kutetea maslahi yao na chama chao ni CHODAWU. Kwa hiyo rasmi tulianza kuwahudumia mwaka 2000.
2000. Kwa nini walikuchagua kuwa mwenyekiti?
Mimi nilichaguliwa mwaka 2019. Nilikuwa katika warsha ya siku 3 mkoani Morogoro. Sababu iliyopelekea mpaka kuchaguliwa ni mtu ambaye nimefanya kazi kwa hawa wa Asia kwa muda mrefu. Kwa hiyo nimekuwa nikielezea changamoto zinazonipata kule sehemu ya kazi mara kwa mara.
Kwa Waasia ukimaanisha Wahindi.
Wahindi.
Kwa wewe una experience una uzoefu wa kufanya kazi na Wahindi kwa muda mrefu. Okay. Tuelezee uzoefu wako huo na nini ambacho ulikutana nacho huko.
Nimefanya nao kazi kwa muda mrefu. Wana asili, mimi naweza nikuita ya ubaguzi. Kwa sababu asili ya ubaguzi, wanavyotaka mfanyakazi wanakuuliza dini gani, wakati sheria inasema hakuna watu tusibaguane. Kwa hiyo wana asili ya ubaguzi, unyanyasaji, unyanyapaa. Ukipata ujauzito, yani anaona ndo kikomo cha ajira yako. Kwa hiyo kwa kifupi wana asilimia kubwa baadhi yao ya unyanyasaji.
Lakini si ninaruhusiwa kisheria naruhusiwa kuchagua, nina qualifications, yani nina mahitaji. Nataka mtu wa aina hii. Si ndio? Kama kazini wanasema, let's say boss wangu anasema tunataka mfanyakazi ambaye amemaliza diploma ama ambaye amemaliza degree. Kuna tatizo kwenye hilo?
Yes, kuna tatizo ukiongelea kisheria, lakini kijamii unaweza ukaona kwamba uko sehemu salama, kwamba wewe upande wako ukaona ni salama, ni sawa kuchagua dini hii, umri huu, lakini ukiangalia kwenye sheria ya ajira na mahusiano kazini, wanasema hautakiwi kumbagua mfanyakazi kwa masuala ya umri, kwa masuala ya jinsia. Kuna masuala mengi ambayo yamezungumziwa na sheria ya ajira na mahusiano kazini namba 6 mwaka 2004. Kwa hiyo Kwa mwajiri kusema kwamba sihitaji mfanyakazi ambaye ni dini labda ya Kikristu, dini ya Kiislamu, unakuwa umefanya discrimination. Kwa Kiingereza, Waingereza wanasema discrimination. Yani umembagua, ubaguzi. Na ubaguzi sheria inakataa.
Lakini let's say mimi ni Mkristu, watoto wangu nataka nikiwa nyumbani ama nikiwa kazini nataka nimwache na mdada ambaye atamfundisha vile ambavyo maadili ya dini yangu yanataka hivyo. Nikimpeleka Muislamu watakuwa wanaenda vice versa, lakini nikiwa na Mkristo na imani zile verses imani zinaendana. Kuna kosa kwenye hilo?
Nitarudi pale pale kwenye macho ya sheria itaonekana ni kosa, kwa maana kwamba mkataba wako wa kazi usiseme kwamba nataka Wakristo tu au nataka Waislamu tu, au unapotoa tangazo la kazi, kwa sababu sheria inasema hata wafanyakazi wa majumbani, hii nafasi ya kazi unatakiwa uitangaze. Unaitangazaje inategemea umetangaza kulingana na wewe uwezo wako ulivyo. Kwa hiyo huwezi ukajiweka wazi kwamba nataka Mkristo, nataka Muislamu. Kwa hiyo lazima uwe mwangalifu wewe kama mwajiri kwamba hichi kitu kinazuiwa na sheria. Kwa hiyo usiwe comfortable, usijione kwamba ni kawaida ile kutangaza wazi kwamba nabagua mfanyakazi wangu wa ndani kwa swala la dini.
Okay. Kwa hiyo Zanini, katika mazingira ambayo uliwahi kufanya kazi, umesema kwa muda mrefu, ni kama miaka mingapi?
18.
Kama 10 na. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka 10 na uliweza kuvumilia hayo manyanyaso, na kwa nini uliweza kuvumilia?
Niliweza kuvumilia kwa sababu nilikuwa na hali ngumu ya kimaisha na nilikuwa wazazi wangu wamefariki, kwa hiyo nilikuwa na familia ambayo inanitegemea nyuma. Kwa hiyo nilikuwa na miaka kama 19 hivi.
Kipindi hicho wakati ulikuwa una umri wa miaka mingapi? Ulikuwa ukifanyiwa nini hasa ambacho, especially kwenye ukatili sasa wa wewe binafsi, achana na ubaguzi, nini hasa ambacho ulikuwa ukifanyiwa?
Nilikuwa nikifanyiwa kitu ambacho sikipendi na kiwa kinaniuma sana. Yaani yule mama alikuwa ana tabia kwenye chakula, hauruhusiwi kula mpaka watoto wake watoke kule shule waje kula, kinachobaki ndo mle nyinyi. Nilikuwa na mwenzangu anaitwa Asha. Kwa hiyo yani unyanyasaji ambao ulikuwa unaniuma kila siku. Ikafikia hatua nikapata ujasiri wa kumfuata bosi, kwa sababu mara nyingi alikuwa mwenye matatizo ni mama. Tukajaribu siku hiyo kumfuata yule baba.
Na sisi kina mama tunasemwa.
Yule baba akakubali, akatuelewa. Akasema kama ni hivyo, akachukua jukumu, akawa na akatuita, akatuambia basi nawapeni hela yenu mnunue vitu vyenu. Bado yule mama kutuona tena tumenunua vitu vyetu ikawa inamuuma. Yaani unataka kubandika hivi kama maharage aanzege kuiva taratibu, anakuambia subiri kwanza anza kufanya kazi zangu. Kwa hiyo kwa kifupi yule baba alikuwa anajitahidi kuzuia lile swala, lakini kwa mke wake alishindwa.
Mama alikuwa anatia ngumu. Kwa hiyo baba alikuwa anawapa yani bajeti yenu nyinyi wenyewe.
Baada ya kumpelekea hivyo, ikabidi atoe bajeti ambacho sio kile chakula ambacho anataka mpaka watoto wake wale.
Na muda huo chakula nani anapika nani?
Tunapika sisi wenyewe.
Sasa unadokoa au kuna kazi?
Yaani yule mke wake ni mama wa nyumbani. Kwa hiyo muda wote yuko pale, huwezi
Aha. Kwa hiyo akiwa anapika unakuwa naye.
wewe unakuwa naye. Kwa hiyo yule baba kila, kwa sababu baba alijiajiri mwenyewe. Kwa hiyo kila Jumamosi anafunga ofisi yake saa 6. Akirudi anakula, analala kidogo, saa 10 akiamka wanaenda kwa Afrikana. Yaani yule mama haki ya Mungu atatoa sababu yoyote mpaka asitoke. Yaani anaona kama vile akiwaacha pale mtafanya kazi.
Utajitawala.
So kujali sisi tulikuwa tuna, kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi zetu kwa wakati. Kwa hiyo mtawahi kuondoka, kwa sababu sisi kuishi kote tulikuwa tuna mshahara. Bosi wetu anakulipa kwa kila siku. Kwa hiyo ina maana akiona anataka kuondoka, anaweka hela zenu mezani, wanaondoka. Kwa hiyo sasa akiona tu zile hela zenu mezani, anajua sasa hapa mkimaliza kazi wakati wote mnafanya nini? Mnaondoka. Kwa hiyo atatafutia sababu yote. Anasema akienda kule baharini Yesu ana wadudu anamng'ata-ng'ata, anafanyaje, mradi tu asiondoke.
Kuna muda maalum ambao mlipewa kwamba mtaondoka muda fulani?
Ilikuwa haina muda. Hata ujitahidi vipi, haina muda. Na mpaka walinzi sio walikuwa wanatujua.
Mlikuwa mnaenda na kurudi lakini.
Tunaenda na kurudi sisi.
Kwa hiyo unarudi saa ngapi yani kama hamna muda?
Hamna muda kwa sababu sisi pale hadi wajibu wetu ni chakula cha usiku tunapika. Walinzi wenyewe utasikia kabisa wanatuambia, sasa nyinyi tunajua humu ndani nyinyi ndio wa mwisho. Sababu
Lakini walinzi wenyewe walikuwa wanapata huduma ya chakula ama wenyewe wanajitegemea?
walinzi yani wale pale ofisini kwetu, ina maana ni nyumba ambazo ziko kwa pamoja, kuna geti kubwa ambao ni walinzi security, sio wa ndani ya nyumba. Kwa hiyo ina maana mnavotoka gorofa hii gorofa hii wanakuwa wanaona, lakini sisi wenyewe wanatujua ndo wa mwisho.
Mwanasheria amezungumzia Zanini hapa kuhusiana na muda, lakini pia mazingira ambayo yanakufanya wewe usipate chakula kutoka kwa bosi wako, kwa mwajiri wako. Sheria inasemaje kwenye hilo?
Sheria ya kazi sana sana kwenye muda wa kazi kwa mujibu wa sheria ya ajira na mahusiano kazini ni masaa 8, masaa 9, masaa 8, lakini 9 kwa maana kuna moja la kupumzika. Kwa hiyo ina maana masaa yako ya kazi yawe 9, lakini ndani yake kuwe kuna saa moja la kupumzika. Kitu ambacho kwa wafanyakazi wa majumbani kumekuwa hakuna huo mchanganuo wa muda wa kazi. Ndio maana kuna mkataba wa kimataifa wa Shirika la Kazi Duniani ILO, unaitwa mkataba wa kimataifa namba 189. Huu mkataba umekuja na vitu ambavyo kwenye sheria yetu hakuna. Sana sana kwenye masuala ya kazi, masuala ya ubaguzi, mfanyakazi uishije naye, anatakiwa awe na faragha yake. Kwa mfano masaa ya kazi kwa msichana wa kazi ni vigumu sana kwa sheria yetu, kwa sababu sheria yetu haijasema haya masaa ya kazi kwa mtu anayelala kwa mwajiri uyapangilie vipi. Kumbuka anaanza kazi pale ambapo familia inaamka. Familia nyingine wanaamka saa 10 usiku na yeye lazima aamshwe. Kwa hiyo ataanza kufanya kazi kuanzia saa 10 alfajiri mpaka saa 4 usiku, saa 5 waajiri wanapoenda kulala na watoto wao wanapoenda kulala. Kwa hiyo sheria hii ya mkataba huu wa kimataifa unasema mwajiri na mfanyakazi wakae wapangiliane yale masaa ya kazi, kwamba kwa kuwa ninalala kwa mwajiri basi tupangiane kwamba kama tutaamka saa 10, kuwe kuna kwamba kuna saa 10 labda mpaka saa ule muda wa bize, labda mpaka saa 3 saa 4 ambapo kunakuwa kuna shughuli za nyumbani, masaa 4 yatakuwa yameisha. Pia labda pale ambapo wafanyakazi yani ina maana waajiri wangu wanaporudi nyumbani na familia inaporudi, labda wanafunzi wameenda shule watarudi labda kuanzia saa 8 labda mpaka tena saa 10 hapo. Yani masaa yapangiliwe. Ndio maana tunapigia sana kelele sisi kama chama cha wafanyakazi CHODAWU kwamba serikali yetu ilizie huu mkataba wa kimataifa ambapo mpaka sasa hivi bado haujaliziwa. Na huu mkataba tangu mwaka 2011 ndipo ulitolewa rasmi na Shirika la Kazi Duniani. Kwa hiyo masaa ya kazi yameelezewa kwenye sheria yetu, lakini bado hawajasema mchanganuo wake ukoje. Ndio maana kuna haja ya kuangalia hii mikataba ya kimataifa inayolinda haki za wafanyakazi wa majumbani. Na pia swala la ubaguzi, unakuta mwajiri anaona tu ni sawa kumbagua mfanyakazi wa majumbani kwamba tutakula sisi familia alafu wewe utakula mwishoni, kitu ambacho sio sahihi. Kwenye sheria yetu swala la ubaguzi limeelezewa kwenye baadhi ya maswala, lakini swala la chakula sana sana sheria yetu haijazungumzia, iko kimya. Kwa hiyo kuna haja ya kuangalia mikataba mingine ya nje inasemaje kuhusiana na maswala ya ubaguzi sehemu ya kazi.
Nitaka kuuliza swala la kula ni lazima kwa sababu niko kazini, hata mimi niko kazini hapa, lakini inatumika ustaarabu ama utu pale ambapo mwajiri anasema nitampa chakula huyu kwa sababu anakaa muda mrefu kazini.
Kwenye mkataba wetu swala la chakula liko kimya, halijazungumziwa, lakini sheria imetoa nafasi ya mwajiri kujadiliana na mfanyakazi wake kwenye masuala ya chakula, nauli, kama mfanyakazi anaenda na kurudi. Kwa hiyo kwenye mkataba wako wa ajira unaweza ukazungumzia masuala ya chakula, masuala ya nauli na vitu vingine ambavyo sheria iko kimya. Kwa hiyo lakini sio lazima. Kwa hiyo mwajiri anaweza kusema mimi sitoi chakula, sina uwezo wa kutoa chakula. Kwa hiyo mtafanya kazi kwangu, mtaenda kula nje. Unaona? Kwa hiyo sio swala la lazima, lakini kwa ajili ya mazingira na mahusiano mimi nadhani ni muhimu kwa wafanyakazi, kwa sababu wanakaa pale, wao ndio wanapika chakula. Na ile kuondoa tu kwamba yeye ndo anawapikia chakula, kwa nini asile? Kuondoa ile anaweza kaweka kitu kibaya kwa sababu mnamnyima tu chakula, kwamba okay, si mnaninyima basi nafanya hichi kitu kuwakomoa. Yeah.
Okay, sawa. Mlikubaliana na mama kuhusiana na swala la nyinyi kula ama kutokula pale wakati mnaenda kuomba ajira?
Hatukukubaliana, lakini Sauda, tuangalie kwa upande wa pili. Hii sekta unajua imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna mfano mzuri mimi naenda na kurudi, lakini kuna yule pale umemchukua anaishi pale pale. Unajua mimi ni mzoefu, kuna mfanyakazi mwingine anatolewa huko Iringa, anatiwa kwenye basi mpaka anafika ndani, anafunguliwa geti, anaingia pale ndani. Yaani huyo mwajiri ana mazingira yale, sijui freezer ina kila kitu.
Ina maana hatoki, labda akitoka labda kuambia tu mpeleke mtoto pale kwenye school bus kamaliza. Sasa yani tuangalie hata kama yani kwenye tulivyofika, kwa sababu na vile vile sisi tuna mikataba ya ajira na ya maandishi ya maneno tu ya mdomo. Labda ndo nimekuja sina ule mkataba hata wa maandishi na tukuliongea. Wewe chukulia kiubinadamu, ndo nimeshatoka pale, sipajui sokoni, sipajui nini. Yule ndo naishi pale pale. Uone kama utaniweka katika wakati mgumu. Na ndio maana inapelekea mpaka hivi huu ukatili unakuwa waje, kwa sababu mimi nafikia kipindi yani unjui sijui nakula saa ngapi, afu unanituma nichemshe mwanangu maziwa, mfanyie vitu vizuri vizuri, mimi mwenyewe ndo navitengeneza na viona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo waajiri, mimi naomba ni tuangalie, kwa sababu na mimi vile vile ni mama, tuangalie kiutaratibu. Mimi na mtoto nampa mfanyakazi mchemshe mwanangu maziwa, mfanyie hiki. Hafa yeye simthamini kula yake. Sawa, yule anayekwenda na kurudi naweza nikaamua mimi labda na kimkoba nitanunua maandazi huku mtaani, nitatia kwenye pochi. Hata kama utavyonipa kazi nitatafuta muda, utaniita, nitajifanya niko huku, nitachukua, nitatafuna mpaka muda unaenda, nitarudi nyumbani nitakula. Lakini sisi tumegawanyika mara mbili, tuwatizame na wale wanaoishi pale pale.
Tulizungumzia swala la muda wa mapumziko ambao pia umeligusia kwenye muda. Wakati nyinyi wewe unaajiriwa ama kwa uzoefu wa wale sasa ambao wewe unawasimamia kama mwenyekiti, swala la muda wanalizungumziaje?
Swala la muda kwa kweli haliangaliwi. Haliangaliwi kwa sababu kama hivyo nimekuambia, mfanyakazi wa majumbani tuchukulie asilimia, mimi nasema asilimia hata 90 na ni wa kwanza kuamka na ni wa mwisho kulala kwa yule anaishi pale pale. Hakuna familia mama ni mfanyakazi, baba ni mfanyakazi, watoto wanaenda shule. Asilimia kubwa wa mama wa sisi wa Kiswahili hatuwezi tukaamka asubuhi mwandae mtoto wako eti mfanyakazi alale. Tusiongopeane. Ni 100% ni mfanyakazi amke, hamjue mtoto wa bosi, hajue nini. Tena mume mwingine anajisahau hadi kwa mumewe. Yaani wewe mfanyakazi umaliza hapo ndio ujue shati ya baba iko wapi, upige pasi, ufanye nini. Serious. Tena mama anakuza kabisa soksi za baba ziko wapi. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima yule ni awe wa kwanza kuamka.
Kwani kuna ubaya? Kwa sababu kuna mijadala mingi ambayo inaendelea kwamba kuna ubaya mama, yani wewe kama mfanyakazi ukafua shati la baba, ukafua soksi za baba. Najua nguo za ndani inaweza ikawa mbali zaidi, lakini shati na soksi na suruali kuna ubaya dada akafua au akanyoosha?
Yaani ni wajibu wake, ila tunachosemea yani na wewe mama uwajibike. Lakini sasa unakuta mama mwingine yani ni lazima wewe mfanyakazi ndio ujue hadi vitu vya baba. Anajisahau, yani ni serious. Umeona?
Kwa unakuta hata baba akihitaji kitu anakuuliza nini kitu changu kiko wapi?
Anakuuliza wewe mfanyakazi, aweza akamfuata, anajua kabisa ni mke wake yuko busy.
Wakati wewe tayari uko CHODAWU na tayari ni mwenyekiti wa wafanyakazi wengine ambao nafikiri pia wengine wanakutegemea wewe kama mwamvuli wao. Na wewe pia unapitia mazingira hayo magumu ambayo kama mwenyekiti unashindwa kujitetea, vipi kwa watu wengine?
Sasa hivi naweza nikasema naweza kujitetea kwa sababu kwanza sasa mwanzo niseme ukweli, ilikuwa watu kuingia kwenye chama mpaka upate shida ndio unaenda kwenye chama. Lakini kwa sasa hivi asilimia kubwa chama kimejitahidi. Kwa hiyo sasa hivi yani kuna wanachama ambaye bado hajapata shida. Kwa hiyo ana kadi yake, ina maana yule pale akipata shida ndio anakuja ofisini. Kwa hiyo ina maana tunapiga hatua kwa kifupi.
Nakumbuka mwaka fulani nilikuja kwenye chama chenu na nilikukuta na tuliongea, lakini tangu kipindi kile mpaka hivi sasa kuna idadi imeongezeka kwa kiasi gani?
Ni idadi ni kubwa sana, ndio nakwambia mwanzo ilikuwa mpaka mtu apate shida. Sasa hivi watu kila siku wanatafuta chama na nakwambia kabisa mimi nataka niwe mwanachama na nina kadi yangu inalipia, nikipata shida najua mimi nakimbilia CHODAWU.
Na mtazamaji wa Kidani, unasikia mawazo haya kutoka kwa Zanini pamoja na katibu hapa wa chama cha wafanyakazi wa majumbani pamoja na mahotelini. Wamezungumza hayo, lakini katika mtazamo leo kuna watu pia ambao wamenitumia maoni yao kwa njia ya WhatsApp ambao kwenye kupitia namba yangu ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye screen yako 0688 47 56 56, na haya ndio ambayo wameyazungumza.
Kwa mtazamo wangu, naona sababu mojawapo ni unyanyasaji wa kijinsia. Hii inatokea sana sana kwa watoto wa kike ambao kwenye familia wanaishi na wababa wenye nyumba. Wababa wamekuwa wakiwanyanyasa kingono Wasichana wa kazi kwa kuwaingilia kwa lazima. Sasa unakuta binti ametoka katika mazingira magumu, kitendo ambacho kinapelekea yeye kuendelea kuvumilia ile hali, lakini mwisho wa siku akikosa na hasira ikimzidi, ndio hasira zake anazihamishia katika kufanya matendo ya kikatili. Lakini sababu ya mwisho ambayo ningependa kuelezea ni kutokujielewa tu na kutokutambua umuhimu wao katika hizi kazi, kwa sababu kazi za ndani ni kazi kama zilivyo kazi zingine, lakini wengi wanaichukulia ile kama sio kazi, yani anaichukulia tu kawaida.
Zamani kulikuwa hakuna kuajiri wasichana wa kazi za ndani kwa wingi kama ilivyo sasa. Kulikuwa bado kuna ndugu na jamaa, familia ya karibu ambao wangeweza kuja kusaidia kulea watoto nyumbani. Lakini kwa ulimwengu wa sasa, watoto wengi, vijana wengi wako katika masomo, biashara na shughuli mbalimbali. Kwa hiyo kupata mtu wa familia ya karibu kufanya kazi za ndani kukusaidia inakuwa changamoto. Kwa hiyo watu wengi wanatumia wasichana wa kazi za ndani.
Wadada wengi wameishi katika mazingira magumu, hasa hawa ambao wanakuja kufanya kazi majumbani mwetu. Unakuta wengi wamelelewa aidha na mama wa kambo, wamelelewa na mashangazi, mama wadogo, watu baki baada ya kufiwa na wazazi wao, au wazazi wao wapo, lakini kuna mazingira magumu, wanaishi mazingira magumu. Na unakuta wengi pia wamepitia unyanyasaji, yaani kuanzia majumbani kwao kule, katika makuzi wamenyanyasika. Kwa hiyo hii inapelekea kuharibikiwa kisaikolojia.
Ni aina ya maisha ambayo anaishi hapo katika hiyo familia ambayo amefanya ukatili. Anaheshimiwa kiasi gani na wote, wazazi wote wa pale nyumbani, yani baba na mama, lakini na watoto walioko pale, thamani yake anaionaje? Ni mtu ambaye akikaa labda anasumbuliwa tu na baba kila siku, baba anamtaka kimapenzi, mama anamnyanyasa na kumfanyia ukatili, kwa sababu hana sehemu nyingine ya kufanya. Na tunaambiwa kwamba kila anayefanyia ukatili ndiye anatafuta mtu wa chini yake wa kuweza kumfanyia ukatili. Kwa hiyo kama akifanyiwa vitendo vya kikatili na wale mabosi zake pale, ni rahisi kufanya ukatili kwa watoto au hata kudhuru familia nzima, kwa sababu tu yeye hakufanyiwa vizuri. Kingine, saa nyingine tunawachelewesha mishahara. Hakuna mtu anayetaka kufanya kazi bure. Akifanya kazi anataka kulipwa, halipwi mshahara, anaweza akakasirika, na kila mtu ana namna yake ya kufanya maamuzi, kwa anaweza akajikuta amefanya maamuzi ambayo sio mazuri.
Mara nyingi wamama wengi ambao wanaajiri wafanyakazi wa ndani wanakuwaga na roho sio ambazo sio nzuri. Yaani the way anavyomtreat mfanyakazi wa ndani ni kama mtu ambaye sio binadamu. Anaweza saa ingine akampiga kwa kufanya labda small mistake, kama labda ameunguza chakula ambayo it's obvious ni bahati mbaya muda mwingine. Sasa nahisi wafanyakazi wanajaribu kama ku take, I mean ku revenge.
Unafikiri hizo sababu zilizotajwa, tuanze kuchambua moja moja, ndio sababu ya msingi kumpelekea mfanyakazi akamuua bosi wake, akamuua mtoto wa bosi wake na vitu kama hivyo, ama kuna shida nyingine zaidi ambayo tunabidi tuifahamu?
Kwanza kabla sijasema kwamba shida iko wapi, tukumbuke kwamba hawa wafanyakazi wa majumbani ni kwanza ni binadamu. Sawa? Kwanza ni binadamu, na binadamu yoyote ana pande mbili. Binadamu anaweza akawa na roho nzuri na binadamu anaweza akawa na roho ya kinyama. Kwa hiyo kuna matukio mengi pia ambayo yamefanywa na wafanyakazi wa sekta zingine ambayo ukabaki ukakaa chini ukasema, he, kweli huyu kafanya hichi. Kwa hiyo ukatili unaanzia na mtu mwenyewe. Roho yake ikoje, amelelewaje, ametokea kwenye familia ipi. Kwa hiyo yes, malezi na vitu kama hivyo.
Na hilo pia naona wameligusia malezi na nini.
Kwa hiyo wafanyakazi wanaofanya ongezeko la hili wimbi la huyu kafanyiwa hivi, huyu kafanyiwa hivi kwa sasa hivi, kwanza nadhani kwa sababu ya utandawazi. Kulinganisha na zamani ni vigumu sana kujua kuna tukio sehemu fulani limefanyika, yani ile awareness ilikuwa ndogo, kwa sababu sasa hivi tuna WhatsApp, matukio yanarekodiwa tu, yanatumwa muda wowote, kuna Instagrams, kuna Facebook. Kwa hiyo ni virahisi sana kujua matukio. Kuna vipindi vingi ambavyo vimebuniwa na waandishi wa habari Ambavyo vinaelezea matatizo yaliyozunguka jamii. Kwa hiyo sasa hivi ile teknolojia imetufanya tuwe karibu zaidi na yale matukio. Kwa hiyo tunaweza tukasema sasa hivi kuna matukio mengi, lakini ni kwa sababu tuna means ya kuyafikia yale matukio. Yaani tuna uwezo wa kujua hichi kimetokea sehemu fulani. Dunia imekuwa kama kijiji. Unaona? Kwa hiyo upande mwingine nataka niliangalie hili kwamba kwa uzembe wa waajiri kufuatilia hawa wafanyakazi tunaowaajiri, kwamba umeletewa mfanyakazi, umejua tu kuna dalali anatafutia wafanyakazi, haujui ana serikali yake, hauna barua ya serikali ya mtaa anapotokea yule binti, umeletewa tu, unaamini kwamba anakwambia mimi naitwa Amina, natokea kijiji fulani Morogoro, hujui familia yake, hujui chochote. Kwa hiyo hujui hata background, malezi aliyolelewa huyu mfanyakazi unayekaa naye. Kwa hiyo ni virahisi sana kukufanyia chochote kwa sababu huwezi jua umeajiri mtu wa aina gani. Kwa hiyo mimi nataka niliangalie kwamba sio kwamba wafanyakazi tu wa majumbani ndio wanafanya huu ukatili, lakini pia kuna wafanyakazi wa sekta nyingine wanafanya ukatili. Lakini sasa hivi tumekuwa tunaweza kuyafikia yale matukio kwa sababu ya utandawazi. Lakini pia waajiri tunatakiwa tujitafakari kwa sababu tumekuwa na uzembe, sasa hivi utapeli ni mwingi. Mfanyakazi anaweza kukwambia mimi ni mfanyakazi, kumbe ana ajenda zake nyingine, kumbe ni jambazi. Kwa hiyo hakikufanyia kitendo kibaya, tunaweza kusema kwa sababu huyu ni mfanyakazi wa majumbani, kumbe ni mfanyakazi wa majumbani ni tapeli aliyejificha nyuma ya mgongo wa sekta ya wafanyakazi wa majumbani. Mimi naliangalia kwa picha hiyo.
Zanini, nini kinapelekea pamoja na mambo ambayo wameyazungumzia wadau kutoka katika mitandao ya kijamii, wamezungumzia swala zima la kutolipwa pia mishahara kwa wakati na manyanyaso ambayo wanapitia wafanyakazi wa ndani ama mnapitia wafanyakazi wa ndani. Unafikiri manyanyaso hayo yanawapelekea nyinyi muweze kufanya mambo ya kikatili?
Ule unyanyapaaji humfanya mtu yani yeye sio mwanafamilia. Umeona? Kwa hiyo ile nayo inachangia.
Lakini pale umeenda kama mfanyakazi, haujaenda kama mwanafamilia.
Ehe, lakini ndo nimeenda kama mfanyakazi, lakini ni wajibu yani kunifanya na mimi yani nifarijike, yani kama nivi ni sikukuu. Unakuta mwajiri eti sikukuu ananunulia watoto wake nguo.
Lakini mimi bosi wangu aninunulie nguo.
Lakini yani kwa yule, kwa jinsi mfanyakazi wa majumbani ni mtu ambaye kama ni mtoto ndani ya nyumba. Tunachukulia mfanyakazi yani kama ni mtoto tofauti na mfanyakazi wa ofisini, yani yeye anakuwa ni mtu ambaye kule ofisini, lakini yule mtu kama ni mtoto wako ndani ya nyumba.
Kulingana na sekta yenyewe ilivyokaa.
Sheria inasemaje kwenye hilo?
Ilivyo.
Kwa sababu tunaangalia pande zote mbili, na kikubwa tunatafuta solution ya haya yote ili nyumbani iwe ni sehemu yenye amani. Mama akienda kazini au familia ikienda kazini, mfanyakazi abaki na amani na aliyoko kazini pia abaki na amani, kwenye shughuli zake abaki na amani. Sheria inasemaje katika hilo?
Okay, sawa. Kwanza ukiangalia kwenye macho ya sheria, hautakiwi kumtreat kabisa mfanyakazi kama mtu wa nyumbani. Sema tunazungumzia generally kwa sababu ya sekta yenyewe ilivyokaa. Kwa sababu sheria kama sheria inataka umtambue huyu mfanyakazi wa majumbani kama mfanyakazi mwingine yoyote. Kwa hiyo hata kuna yale majina ambayo ya dada wa kazi tulisema sio vizuri kuyatumia. Sisi kama chama tuliwahi kutoa tamko kwamba sio vizuri kuyatumia. Kwa nini umuite dada dada?
Natakiwa nimuiteje jina lake?
Jina lake mtreat kwamba yule yuko kazini, Amina, Asha, Rehema, mfahamu kama yeye kama yeye. Sawa, japokuwa kwa ajili ya watoto na nini kumheshimu wanaita dada dada, dada wa kazi. Kuna wengine wanaenda mbele zaidi wanawaambia beki tatu, unaelewa majina kama hayo. Lakini huyu mfanyakazi unatakiwa kwanza umtreat kama mfanyakazi wa kawaida. Sema kwa sababu ya sekta yenyewe ilivyokaa inahusisha zaidi mahusiano mazuri, kwa sababu ni watu ambao mnakaa kwenye mazingira ya nyumbani. Tofauti na wewe Sauda unapokuja kazini, mazingira sio yale ya ujamii, ya kujamiiana, yale ya ujamii. Sawa, ya nyumbani nyumbani ni tofauti. Hasa kwa sababu ya sekta yenyewe ilivyokaa, ni vizuri na ni muhimu kwa waajiri kuwatreat hawa wafanyakazi wa majumbani kama wanafamilia, ili kuepusha yale mambo ya ubaguzi kwamba lala store, sijui tule kwanza wewe ndio uje ule. Unaona, kwa sababu Zanini hajaongelea tu, lakini kuna matukio ambayo wafanyakazi sisi wanachama wetu wanaelezea kabisa. Kuna waajiri wanawakataza kwenda chooni. Yaani mpo kwenye ile familia, choo cha familia ni marufuku kukitumia.
Anatakiwa atumie nini sasa?
Atoke nje, kwamba yuko kwenye mazingira ya nyumbani, lakini akisikia haja atoke nje, ashuke ngazi. Kumbuka saa nyingine yuko ghorofa ya 9, ashuke mpaka chini kwenda kutumia choo nje.
Sasa mtu kama huyu yuko jikoni anaosha vyombo, amebanwa na haja, anachukua vyombo, wao wanahadisia wako wazi kabisa kwamba anachukua bakuli najisaidia haja ndogo, tena namimina kwenye sinki la kuoshea vyombo. Mwisho wa siku kile chombo kinaenda tena kutumiwa na familia. Kwa hiyo ili kuepusha haya matukio ambayo yanasababisha ubaguzi, mfanyakazi ukimbagua na yeye anatafuta njia ya kukubagua, kukuumiza. Sababu unapomuumiza na yeye anasema natafuta njia ya kukuumiza pia.
Kuna siku nakumbuka hata mwenzangu Asha alinisihi. Kuna siku nilipata hasira, mimi naongea hapa kabisa mbele ya vyombo vya habari. Nilimwambia Asha, yani mimi leo natamani mama nichukue pasi niiweke ipate moto nimtie alama. Asha akaniambia, wewe umekuja kufanya kazi. Ni kweli hapa naongea mbele ya Mwenyezi Mungu ni shahidi. Kuna siku ilifika siku ile mama nikasema mimi kwa sababu nina magumu nayopitia na ndugu zangu wananiangalia, sina njia ya kufanya, na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu nilitamka ile tukio nitaka. Yaani siku hiyo huyo mama nilikuwa nishafanya kazi, kila ukifanya yani ile usumbufu. Unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya yani ule usumbufu ukifanya hivi bado. Ameenda kuchukua sui makeki, kaenda nishaosha vyombo nimemaliza. Alichukua sui Blue Band, sui nikamix kutengeneza biskuti vile. Dakika mbili nikuta kalo limejaa vyombo hapo. Na afa muda ushaenda, akaniambia ni uondoke mpaka uoshe vyombo. Ilikuwa kama saa 12, bado sijamaliza kupika. Na anakwambia vyombo vya mafuta nini sitaki vilale. Yule mwenzangu Asha yuko kwenye pasi na yeye ana nguo nyingi bado hajamaliza. Ndio siku hiyo nikasema da, yani nimeshachoka, sina cha kufanya, njia nyingine ya kupata hela sina. Ndio nikakaa nikasema ni Asha, yani mimi leo ninavyotamani. Yani hapo kama utoke hiyo pasi, ehe.
Kama unipe hiyo pasi nimalize tukio.
Lakini Asha akaniambia wewe umefuata kazi, waangalie ndugu zako.
Kuna haja ya watoto kufanyiwa training ama wafanyakazi kufanyiwa, yani kufunzwa namna ya kwenda kuhandle vitu katika kazi.
Tunarudi kwenye ngazi ya familia kwa sababu ni wajibu wa kila mzazi kuhakikisha anawatrain au anawafundisha vizuri familia yake, kwa sababu hawa wanaokuja kufanya kazi majumbani wanatokea kwenye familia, wanatokea kwenye kaya fulani. Kwa hiyo ni jukumu la familia na familia kuhakikisha yani unatengeneza jamii au kizazi cha kesho cha aina gani, kwa sababu mtu mwenye hofu ya Mungu hawezi kufanya tukio baya. Kitu kingine, waajiri wanatakiwa wahakikishe wanajua yule mtu ambaye wanamweka kazini. Ndio maana nasema hakuna haja ya kumweka mfanyakazi ambayo huna historia yake, haujui anatokea kitongoji gani, hana barua yoyote yani ya utambulisho kutoka aidha kwa kiongozi wake wa dini au kiongozi wake wa mtaa. Kwa hiyo unapoajiri tu mtu ambaye humfahamu vizuri, ni vigumu sana kuishi naye kwa amani. Wewe mwenyewe utakuwa una wasiwasi kwamba uko kazini, lakini unajua mwanangu sijui leo nakuta tukio gani. Sijui ukirudi salama, ukikuta familia nzima iko salama, mmelala, mmeamka, unashusha pumzi. Kwa hiyo hakuna haja ya kujitengenezea haya mazingira kama waajiri. Tuhakikishe tu tunaajiri watu ambao tunawatambua vizuri.
Nimekuwa nikisikia stori za ni watu wakizungumzia habari za wafanyakazi ambao ni wachawi. Siku hizi matukio ya kichawi yameongezeka. Sijui ni imani za kishirikina zimezidi ama vipi. Kama hilo mimi nafanyaje?
Ukiangalia sheria haitambui sana masuala ya kichawi. Sana sana labda kama ameenda kwenye extent kwamba imeondoa uhai wa mtu, kwa hiyo watataka kupeleleza kwamba ilikuwaje huyu amefariki na vitu kama hivyo. Lakini sana sana ndo tunarudi kwamba mwajiri kama mwajiri ujue una mwajiri mtu wa aina gani, lakini pia wewe ujue jinsi ya kukaa na yule mfanyakazi wako wa majumbani. Mtengeneze mahusiano ambayo hakutakuwa na haja ya mtu kufikiria kukufanyia kitu kibaya. Unaona, sidhani kama mtu unakaa naye vizuri hata kama ana imani za kishirikina. Kuna wengi ambao huwa saa ingine wanasema kwamba okay, kuna bibi ananifuata usiku, vitu kama hivyo vipo, ananiambia nifanye tukio kama hili, lakini mimi roho imesita na vitu kama hivyo. Mfanyakazi anaweza akakwambia kwamba kuna 1 2 3, mi naona siwezi kukufanyia huu ubaya, lakini mimi niko hivi. Labda wengine wanasema kabisa naomba unipeleke kanisani ukaniombee na vitu kama hivyo. Kuna baadhi ya matukio hatuwezi kuyazuia, lakini tujaribu kukaa na hawa watu vizuri, kuangalia imani zetu, imani zao pia, ili kuangalia tu kukuepusha haya matukio.
Zanini, ulizungumzia swala la kulipwa kila siku. Nyinyi mnalipwa kila siku.
Kwako swala la malipo lilikuwaje?
Malipo kwangu liko hivi, kwa sababu mwaka niloanza kama nilivyokuambia ni muda mrefu, 2003 ilikuwa nauli ya daladala 150. Kwa hiyo ina maana alikuwa ananilipa kwa siku 1500. 1500 nikitoa nauli 300 ina maana nafanya nabaki na 1200. Kwa hiyo ina maana kama unavyosema, kwa sababu mimi mwanamume kwa kifupi ni mwelewa mwajiri wangu, kwa gatugatu na mfesi yule baba, tunamueleza bwana bosi, nauli unajua daladala zikipanda, nauli imepanda sasa hivi tunaomba utuongeze. Yule baba muelewa, kwa hiyo tunaenda naye kidogo kidogo. Alitoka kwenye 1500 akatuongeza 500, 2000, 2000. Kwa hiyo ni hivyo, yaani yeye unavyomuomba ndo anavyo kuna
Malipo yanasemaje kisheria? Natakiwa nimlipe kiasi gani?
Viwango vya mishahara vinapangwa na serikali. Kuna vima vya chini vya mishahara kulingana na sekta na sekta. Kwa hiyo mwajiri ukiamua kulipa zaidi ni wewe. Lakini kwa sekta ya majumbani, tangazo la mwisho la serikali lilivyotoka, mfanyakazi anayelala nyumbani kwa mwajiri anatakiwa alipwe 40,000 na mfanyakazi anayeenda na kurudi anatakiwa alipwe 80,000 kwa mwezi, na mfanyakazi anayefanya kazi kwa maofisa wa serikali na watu wa wafanyabiashara wakubwa ni 150,000 kwa mwezi. Kwa hiyo hii mishahara imetokana na uwezo wa mwajiri na mfanyakazi kwamba ni anaenda au anarudi. Kwa hiyo ni 40,000, kuna hiyo 80,000 na 150,000. Japokuwa wapo wafanyakazi wanaolipwa zaidi ya hiyo 200,000, 300,000 wanaoenda na kurudi, hasa wanaofanya kwa ngozi ya kigeni. Kwa hiyo kwa mwajiri yoyote anayelipa mshahara chini ya kiwango hicho, kwa mfano kwa hawa wanaolala nyumbani, ukimlipa 30,000, 20,000 unafanya kosa. Ni kosa la jinai kabisa kwamba umemlipa mfanyakazi kinyume na tangazo la serikali. Kwa hiyo tunatakiwa tuhakikishe kwamba mishahara tunayoilipa iendane na vima vya chini vya serikali.
Kuna mahali unaandikishana katika ukiwa unapokea ile pesa, unapokea tu juu juu kwa juu. Okay. Na sheria inasemaje kwenye kupokea na kutoa pesa? Natakiwa niandike?
Kwenye malipo wanatakiwa kuwe kuna kumbukumbu kwamba kama mnalipana benki au mnalipana mkononi, lakini kuwe kuna kumbukumbu ya yale malipo.
Na ile swala la mimi kukutunzia mshahara nitakuja kukulipa baadaye linasemaje?
Mshahara ni haki ya mfanyakazi. Asitumiwe babake, asitumiwe mama yake kijijini, si useme namwekea, labda kuwe na makubaliano mengine kimaandishi, lakini vinginevyo ni haki ya mfanyakazi. Mwisho wa mwezi mpatie mshahara wake.
Katika kikundi chako ama wewe ni mwenyekiti, najua una watu wenu wale ambao wako kwenye kile chama. Kuna wowote ambao waliwahi kufanya matukio na mnawafanyaje?
Haya matukio huwa wanatuambia tunafanya hivi, tunawaambia hapana, mnakosea. Fateni sheria inasema nini, kwamba kuna vyama vya kwenda kulalamika. Nyie tayari ni wanachama, njooni mlalamike, tumwite mwajiri, tumwambie anachofanya sio sahihi. Kisheria kumwajiri mfanyakazi ni rahisi, kumuondoa ni vigumu. Kwa maana unapomuondoa mfanyakazi uwe na sababu ya msingi. Kama hauna sababu ya msingi tunakudai fidia. Mengi ambao wanayofanya ndio kama hayo ya kukojoa kwenye vyombo vya nandi. Hatuwezi kusema tuna kama amefanya tukio kubwa, of course tunaweza tukamfikisha kwenye vyombo vya sheria kama tuna ushahidi. Lakini kama mtu amefanya tukio kubwa zaidi, sidhani kama ni rahisi kuja kulisema tu hivi kawaida. Kwa hiyo tunawaambia kwamba mnatakiwa mfanye 1, 2, 3. Sio vizuri kufanya 1, 2, 3.
Zanini, katika uzoefu wako uliokaa katika kipindi chote ambacho unafanya kazi na saizi wewe ni mwenyekiti wao, unafikiri kuna siku itafika mambo haya yataisha?
Serikali nayo tunaiomba iingie kwa ndani katika hii sekta. Kama huu mkataba tunaolia, tuna mkataba wetu rasmi wa wafanyakazi wa majumbani, tunaulilia huu mkataba, serikali uridhie, ni mkataba namba 189. Huu mkataba umeturenga sana wafanyakazi wa majumbani. Kwa hiyo hii swala ni mimi natamka litaisha kwa sababu serikali iingilie kati. Serikali ndio kila kitu. Serikali itamke kabisa kila mwajiri anayemwajiri mfanyakazi wa majumbani lazima awe na mkataba wa ajira wa maandishi. Serikali imetamka mifuko ile ya nani, umeona, ya naironi sui Niamini kabisa serikali ikitilia mkazo kila kitu kitakaa sawa. Ilitamka ile mifuko, nadhani mpaka sasa hivi ndugu mtangazaji anaona haipo. Kwa hiyo sisi kilio chetu wafanyakazi wa majumbani kipo kwa serikali. Tunaomba kwanza serikali iridhie huo mkataba na itutazame kwa jicho la tatu, kwa sababu tuna mchango mkubwa sana.
Haya, mtazamaji wa Kidani, umesikia hapa mama ambaye unaniangalia nyumbani, baba ambaye unaniangalia nyumbani. Sheria zipo na kiukweli ni kwamba baadhi yetu tunavunja sheria aidha kwa kujua ama kwa kutokujua, na wafanyakazi wa ndani pia wanavunja sheria aidha kwa kujua ama kwa kutokujua. Lakini chama cha wafanyakazi wa majumbani na mahotelini kipo na kinasimamia sheria, kinatoa msaada wa kisheria, kinatoa msaada wa kielimu kati yetu sisi waajiri wa wafanyakazi wa ndani pamoja na hao waajiriwa ambao ni wafanyakazi wa ndani. Niwashukuru pia wadau ambao walinitumia maoni yao kupitia kwa njia ya WhatsApp kwa namba ya simu ambayo inapita hapo chini. Na mtazamaji wa Kidani, tumerejea baada ya mapumziko hayo mafupi, na katika Kibubu leo hii tunaendelea kumwangalia Coach Basanga ambaye wewe kama mfanyakazi wa ndani unaniangalia hapo, najua kuna vihela vile ambavyo unapata mwisho wa mshahara wako. Ukishapata mshahara wako pale, ama wale ambao wanaenda na kurudi, ile hela unayoipata sasa lazima uikuze, eh? Huwezi kupata mshahara tu alafu ukakaa nao ukautumia ukaisha. No, au hata kama unatuma nyumbani, lakini kile kidogo ambacho unabaki nacho kuna namna ambavyo unaweza ukakifanya kikakua zaidi. Na Coach Basanga hapa anatuelekeza katika njia nyingine ambayo pesa inapatikana.
Leo tunazungumzia sehemu ya tatu ambayo fedha imejificha. Sehemu ya tatu ambayo pesa ipo na unaweza kuitafuta ni kwenye eneo la kipaji, talents. Kila mtu duniani alipozaliwa tu au kabla hajazaliwa, Mungu aliweka kitu ndani yake. Yaani inashangaza sana kuona mtu yuko nyumbani amekaa alafu anakuambia sina kazi ya kufanya. Inashangaza sana kwamba vitu vyote, yani umefika mahali hata kipaji chako hujui ni kipaji gani. Kipaji ni nini? Kipaji ni kitu ambacho unaweza kukifanya kwa weledi mkubwa zaidi na kwa furaha zaidi na kwa uwezo mkubwa zaidi. Nataka nikupe mfano mmoja. Siku moja alikuwepo dada mmoja alikuja kuhudhuria mafunzo yangu. Alipohudhuria mafunzo akawa amejiunga kwenye moja ya vikundi vyangu vya vikoba. Lakini wakati nawafundisha kwenye vikundi hivi vya vikoba, ikaja changamoto kwamba yeye ni moja ya watu ambao wanaweka hisa kidogo, na mimi huwa na nafasi au huwa nakuwa na muda nazungumza na wanachama kwamba anakutana changamoto gani, ana shida gani, kwa nini anaweka hisa kidogo. Nilipofika kuongea na yule dada, akaniambia mimi sina kitu cha kufanya. Nikamuuliza, huna kitu cha kufanya? Yes. Why? Akasema no, sina tu. Wakati tunaendelea kufanya mazungumzo, nikapata taarifa kwamba yeye ni mpikaji mzuri wa pilipili. Kwa hiyo kuanzia pale nikamsaidia sasa, nikamwambia igeuze hiyo pilipili. Badala ya kwenda kwa ndugu zako wanakuambia tupikie pilipili, wewe pika pilipili kabla ya kwenda kwao. Alafu ukipika pilipili unaambia jamani, leo nakuja kuwatembelea. Ukienda kuwatembelea unawaambia nauza pilipili. Kwa hiyo Hawa akaanza kwa staili hiyo. Anapika pilipili nyumbani, anapaki vizuri pilipili yake, akienda kwa ndugu zake anauzia pilipili. Sema jamani, Hawa umebadilika siku hizi, yaani unatuuzia pilipili utupigia, nauza pilipili. Akaanza kuuza pilipili. Akaja tena nikamfundisha, akafanya branding vizuri, akafanya labeling vizuri, akafanya packaging vizuri. Basi Hawa akaanza kuuza pilipili. Baada ya muda, kwa sababu Hawa alikuwa anapika pilipili nzuri sana, akaanza kupata masoko ya nje sasa. Anapeleka pilipili India, anapeleka pilipili wapi? Kule kote ndugu zake wakawa wanamsaidia kuweza kuuza pilipili. Hawa akaanza kutengeneza fedha kupitia pilipili. Lakini wapo watu wengi ambao naweza nikazungumza kwenye swala la kipaji. Tunawajua kuna waimbaji wengi wamekuwa mabilionea kwa sababu ya vipaji vyao. Kuna wacheza mpira wengi wamekuwa mabilionea kwa sababu ya vipaji vyao. Kuna watu wengi sana duniani wamekuwa mabilionea kwa sababu ya vipaji vyao. Wewe kipaji chako ni kipi? Unaweza ukawa na kipaji cha kupika, unaweza ukawa na kipaji cha kuandika, unaweza ukawa na kipaji cha kuchonga, unaweza ukawa na kipaji cha kufuma, unaweza ukawa na kipaji cha kusuka. Hicho kipaji unaweza kugeuza kikawa fedha. Njia rahisi ya kugundua kipaji chako, moja kabisa, ni kuangalia kitu gani ambacho Ukikifanya unakipenda sana. Yaani kitu fulani mimi nikikifanya nakipenda sana. Yaani mimi kukufundisha wewe, kubadilisha maisha yako ni kitu ambacho nakipenda sana. Hata nikikifanya na nisipolipwa naweza kuendelea kukifanya tena na tena na tena kwa sababu ni kipaji changu. Kwa hiyo ni njia ya kwanza unaweza kuitumia kujua kipaji chako. Njia ya pili ya kugundua kipaji chako ni kile kitu ambacho watu wanakuambia siku watu wengi na muda mrefu kwamba fulani anajua kufanya hivi, fulani anajua kufanya, fulani jamani mfuateni kwa hichi, fulani ana hichi, fulani ana hichi, fulani ana hichi. Basi kile kinaweza kikawa ndio kipaji chako na ukaweza kukigeuza sasa kile kipaji kikawa biashara.
Yes, umemsikia Basanga na wapi pesa inapatikana kwa mara nyingine tena. Tulikuwa naye katika vipindi viwili vilivyopita. Leo ni njia ya tatu ambayo anakuelimisha wapi pesa inapatikana, na ni matumaini yangu umemsikia na unachukua hatua wewe ambaye unaniangalia hivi sasa katika Kidani. Basi kwa kumalizia Kidani leo, ama Kidani chetu leo tunamvalisha mama ambaye anaenda kwa jina la Maya Angelou.
Nimejifunza kwamba watu wanaweza kusahau ulichosema, kusahau ulichofanya, lakini hawawezi kusahau ulivyofanya wajisikie. Hii ni nukuu kutoka kwa Maya Angelou aliyezaliwa mwaka 1928 na kufariki dunia mwaka 2014. Maya Angelou alikuwa ni mwanaharakati wa haki za binadamu, mtunzi wa mashairi na mshindi wa tuzo wa kitabu chake kilichokuwa maarufu zaidi mwaka 1969 kwa kuuza sana kama mwanamke mweusi Marekani. Kiliitwa I Know Why the Caged Bird Sings. Maya alijaliwa talanta nyingi ikiwemo ya uigizaji. Angelou alipitia wakati mgumu akiwa mtoto. Wazazi wake walitengana na ikamlazimu yeye na kaka yake Bailey waende kuishi na bibi yao kizaa baba Ann Henderson huko Arkansas. Akiwa na miaka 7, Angelou alienda kumtembelea mama yake ambapo alibakwa na mchumba wa mama yake, jambo lililobadili historia ya maisha yake. Wajomba zake walilipiza kisasi kwa kumuua mwanaume huyo kwa ukatili aliofanya. Kitendo hicho kilimfanya Angelou akae kimya kwa muda mrefu baada ya kurudi kwa bibi yake. Akifanya kazi kama kondakta, Angelou alihamia San Francisco, California baada ya kupata udhamini wa kusoma na kucheza mziki pamoja na uigizaji. Angelou alitumia sehemu kubwa ya miaka 1960 nje ya nchi, akiishi kwanza Misri na kisha Ghana. Alifanya kazi kama mhariri na mwandishi wa kujitegemea. Angelou pia alishikilia nafasi katika chuo kikuu cha Ghana kwa muda. Huko Ghana alijiunga pia na vyama vya wanaharakati na ujamaa, jambo lililomfanya kuwa karibu na mwanaharakati wa haki za binadamu na kiongozi mweusi wa kitaifa Malcolm X. Mwaka 1964 aliporudi Amerika, Angelou alimsaidia Malcolm X kuanzisha shirika la Umoja wa Afro-American ambao ulivunjika baada ya kuuawa. Martin Luther King Jr. akiwa rafiki wa karibu wa Angelou aliuawa siku ya kuzaliwa kwake Aprili 4 mnamo mwaka 1968. Kitendo hicho kilimfanya Angelou aache kusherehekea siku yake ya kuzaliwa na badala yake akawa anapeleka maua kwa mjane wa King aitwaye Coretta Scott King kwa zaidi ya miaka 30 hadi kifo cha Coretta mwaka 2006. Akiwa mwandishi mzuri wa mashairi, kitu alichopenda kufanya tangu akiwa mtoto, hasa baada ya kupitia ukatili, aliandika vitabu vingi vya mashairi ikiwamo Letter to My Daughter mwaka 2008, Mom and Me and Mom mwaka 2013, A Song Flung Up to Heaven mwaka 2002 na I Know Why Caged Bird Sings mwaka 1969. Kitabu hicho kilimfanya Angelou kuwa nyota wa kimataifa kwa kuuza kopi nyingi sana na kinaendelea kuonekana ni kazi yake maarufu zaidi kuwahi kutokea. Akiwa mama aliyekosa ajira, aliibukia katika mihadarati na biashara ya kuuza mwili. Aliamua kuhama California na kwenda kuishi New York ambako alijiunga na vyama vya kupigania haki za binadamu. Mwaka 1994 akiwa ni binti wa miaka 16, alibarikiwa kuwa mama. Na katika mahusiano yaliyodumu kwa muda mrefu akiwa shule, Angelou alifariki mwaka 2014 mwezi wa 5 tarehe 28 akiwa nyumbani kwake North Carolina. Hii ni baada ya kuwa na matatizo ya afya ya muda mrefu. Watu wengi walihuzunishwa na kifo chake, ikiwamo watu maarufu kama Oprah Winfrey na aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama, ambaye alitoa salamu zake za pole kwa kuandika kuwa Angelou alikuwa mwandishi mahiri, rafiki wa dhati na mwanamke imara aliyekuwa na uwezo wa kutukumbusha kwamba sisi sote ni watoto wa Mungu, Kwamba sote tuna kitu cha kutoa, aliandika Barack Obama.
Yes, mimi ndo namaliza hivyo. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kunifuatilia kuanzia hapo mwanzo ambapo tulikuwa nao wageni katika kuzungumzia swala zima la wafanyakazi wa majumbani pamoja na mahotelini, lakini tulibezi sana kwa wafanyakazi wa majumbani, vitu ambavyo wanavifanya ama sisi ambavyo waajiri wao tunawafanyia, na namna bora ya sisi kuweka mahusiano mazuri kati yao na sisi ni kuishi nao vizuri, ili hizi stori za nani kaua nani, nani kamfanyia ukatili upi ziweze kupungua. Tuishi nao kibinadamu, kama vile ambavyo wewe hupendi kufanyiwa jambo baya, basi usimfanyie mwingine. Nikushukuru sana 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 sana, na shukrani pia kwa wale wote waliokamilisha kipindi hiki, bila kusahau kutufuatilia katika mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter, pamoja na YouTube. Kwa wale ambao hambahatika kuangalia vipindi vilivyopita, tunapatikana katika channel ya YouTube, andika Kidani Show, utaona vipindi vyote pale. Lakini kuna namba ya simu ambayo inapita hapo, unaruhusiwa kutuma maoni, kutuma ushauri, vile vile connection ya wewe na mimi, manake kutokuwa na namba yangu mjini pia ni tatizo jamani. Connection ni muhimu sana. Nikushukuru sana sana, mpaka siku nyingine tena. Kwa sasa, kwa heri.